Tuna watoto wetu na tuliwaombea dua jana Ijumaa, na leo vile vile tunawakusudia tena, tunawaombea dua ambao wanaelekea kwenye ikhtibarat, mitihani ya darasa la saba katika siku ya Jumatano na siku ya Alhamis. Mtihani ni mtihani tu, hata kama darasa la saba sio form 4 au form 6 au chuo kikuu, lakini madamu umeitwa ni mtihani, kwa kuwa hujui unaenda kuulizwa, basi unakuwa ni mzito. Kwa hiyo tunawaombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie sahali, awafanyie wepesi na awathibitishe katika majibu yao, awape matokeo ambayo kwamba yatakuwaridhisha wao na wazee wao na shule zao, Allahumma amin. Lakini vile vile tuwakumbusha wakati wameingia kwenye mtihani, wengine watapata bahati ya kusikiliza hizi ambao kwamba tuyazungumza. Ni vizuri mtoto akajithibitisha na dua katika mtihani wowote ule. Wakati anaelekea kwenye chumba chake cha mtihani, amombe Mwenyezi Mungu kama wanavyotuelekeza mashekhe wanapozungumza kwenye mihadhara yao. Wanasema ni vizuri wakati anaelekea kwenye mitihani akasoma hii aya katika suratu Al-Isra inayosema, waqul rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Aya hii maana yake kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia kwake kuwe kuingia kwa ukweli, kwa maana afanikiwe katika mtihani wake, na vile vile akitoka awe ametoka kwa ukweli, kwa furaha, awe yale aliyoyaandika na kuyathibitisha yawe yanafurahisha nafsi yake, na anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni msimamizi wake. Lakini kabla hajashika ile karatasi yake au wakati ameishika anataka kujibu yale maswali yake, ni vizuri akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma kile ambacho kwamba atajaliwa, ikiwa ataweza kusoma Alam nashrah laka sadrak, kwamba anaomba afunguliwe fahamu zake, au asome zile aya katika surati Taha ambazo tuzijua sote, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na wakati anataka sasa kuanza kujibu, basi aseme ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, kwamba anaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha atawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, Mwenyezi Mungu atamtosheleza na atafanikiwa. Tuwaombea Allah afanyie wepesi na sahali na uzito awaondolee na awape yale ambayo kwamba mwenye kuyatarajia na zaidi ya yale ambayo kwamba wanayotarajia. Allahumma amin.